Jombi, unasema umemwandaa mtu kwa ajili yako.
Yes, yani kama Chadema napoondoka kuna mtu nilikuwa nimemwandaa kuvaa kiatu changu, kwamba nitakapotoka basi nitawaambia wananchi kuaminisha, naombeni mnipe huyu avae kiatu changu, nina imani naye anaweza kuongoza aidha zaidi ya pale mimi nilikoishia au akafanana na mimi.
Kuna watu wameongoza miaka 15, miaka 20. Kwa nini unasema kwamba unataka uondoke na wakati huenda wananchi bado wanakuhitaji?
Nataka niseme tu hata watanisikiliza, wananchi wa kata Kiranyi bado wananihitaji sana, lakini nilisema tu hata ningeongezewa miaka 5 nifike 2030 bado itafikia muda nitapumzika, lakini ni haja ya moyo wangu na ni afya, nikiacha wakati wananchi wakihitaji niwatumikie kuliko ifikie wakati wamenichoka alafu ndo naondoka au wakaamua kunitoa. Kwa hiyo
Na kipindi kile wakati wewe ukichaguliwa kuwa diwani wa kata ya Kiranyi mwaka 2020, kabla ya hapo mlikuwepo wengi. Kata jimbo la Arumeru Magharibi mlikuwa na madiwani wangapi wa Chadema kabla ya sasa?
2015 tulichukua madiwani ya Chadema tulikuwa 21.
21. Maanake kata ziko 27.
Sisi mlikuwa na kata 6 tu.
Kata 6 peke yake.
Kwa halmashauri kila kitu ilikuwa ni ya Chadema.
Ikawaje sasa watu wakaunga juhudi wote?
Yaani moyo wa mtu ni kichaka. Siwezi kuwasemea, lakini watu wengi waliunga juhudi kile kipindi cha Daktari John Pombe Magufuli. Kila mtu akiondoka na kwambia ninaunga juhudi, ninaunga juhudi, ninaunga juhudi. Kwa hiyo siwezi kusema ni kwa nini, lakini sisi wachache tulibaki, tulienda kuamini katika Chadema na tuliwaaminisha wananchi tunaweza tukiwa hapa.
Lakini wa marafiki zako wote walienda CCM.
Yes.
Imekuwaje, hawajakushawishi?
Kushawishi wanaweza, wananishawishi sana. Nisikilize Kusaga. Mimi naweza kusema kati ya madiwani wa Chadema walioondoka na hata ambaye nimebaki, nimeshawishiwa sana, inawezekana zaidi ya diwani yoyote, kwamba wakitamani nirudi Chama cha Mapinduzi. Lakini wananchi walinichagua niwe diwani wa kata ya Kiranyi, alafu niunge juhudi niwe diwani tena wa kata hiyo hiyo kwa chama kingine. Moyo wangu haukuona sawa sawa, wala sikuona afya. Niliona kama nawasaliti wananchi ambao wameniamini, wakakaa wakakesha mpaka wakahakikisha nimetangazwa na wananchi hao hao, alafu niwasaliti au nibadilike niwe diwani wa chama kingine. Sikuweza na niliwaahidi hata juzi chama changu nilikaidi. Ni kweli watu wana mashaka, Jombi ataondoka, ataenda CCM, Jombi ataondoka, lakini niliwaahidi safari nitaifikisha kwa damu kwa jasho, nitawafikishia ule mzigo walionikabidhi mpaka mwisho, kwamba nimemaliza nikiwa Chadema na sasa ninakwenda kupumzika. Chama kiingie kwenye uchaguzi, nitamnadi diwani anayegombea Chadema, lakini mimi kwa sasa nataka kupumzika. Kulikuwa tuna malumbano sana, ukijaribu kufanya kitu fulani hata kwenye chama changu, ukijaribu kufanya jitihada za shughuli za chama, wanajua huyu anapambana kwa sababu anataka udiwani. Sasa mimi nilitaka kuwaonyesha mapema sana, kuanzia mwaka jana mwanzoni sana, niliwaambia mimi sitagombea tena udiwani. Yaani chama hata kabla hatujasema, hatujatangaza issue ya no reforms no election, mimi tayari nishaweka msimamo wangu kwamba kwa sasa nikimaliza safari hii ninatamani kupumzika, kufanya majukumu mengine, lakini ila siasa iko ndani yangu, nitapanda jukwani, nitaendelea kuwanadi viongozi kutokana na chama changu kama chama serikali, Chama cha Mapinduzi wa ndo tunadai wakifanya no reforms hizo za uchaguzi, tutaendelea kupambana kuhakikisha chama chetu kinasonga mbele.
Jombi, unayo yasema una uhakika nayo kwamba utaendelea kubaki Chadema kwa sababu hata wenzako ambao leo wamehama vyama vingine walijiapiza hivyo hivyo, akiwemo rafiki yako Baraka Simon bwana.
Kusaga nafikiri leo sio mara ya kwanza nikwambia sita hapa. Lakini labda niwaambie wananchi tu na watazamaji au wasikilizaji. Kumbuka tukienda safari hii sisi Chadema mpaka mwisho hatutakwenda kwenye uchaguzi. Sasa na mimi sitaki kugombea na hama ili nikafanye nini?
Jombi, swali langu hujajibu. Una uhakika kabisa kwamba hautahama kwenda upande mwingine? Kwa sababu wengine ambao pia leo wako upande mwingine walizungumza maneno kama ya kwako.
Na mimi naomba niseme. Kwanza, kitu cha kwanza sitakuwa na deni.
Kwa hiyo hata kama ukihamia upande mwingine hautakuwa na deni.
Sitakuwa na deni. Kwanza kitu cha kwanza, safari yangu nimeifikisha salama. Hicho ndo nachomwomba Mungu. Sitakuwa na deni. Lakini kingine nikwambie Kusaga, mimi sasa hivi ni mwanachama wa kawaida. Yaani nikimaliza udiwani mimi ni mwanachama wa Chadema wa kawaida.
Sawa.
Sina nafasi yote ya chama.
Kabisa. Ni nabaki kuwa mwanachama wa kawaida kama mwanachama unayemwona yuko barabarani. Nabaki kuwa mwanachama. Tofauti na wengine wamechukua nafasi za chama alafu baadaye wanaondoka viongozi wa chama kuahidi chama. Yaani mimi nakuwa mwanachama kama yule unayemwona kijana wa bodaboda anayepita na pikipiki yake ni mwanachama wa Chadema. Mimi nitakuwa level ile.
Kwa hiyo licha kwamba hautakuwa kiongozi.
Yaani licha kuwa yani sitakuwa kiongozi, nitakuwa mwanachama. Yaani tofauti yangu namuona ile kijana wa bodaboda anapita na pikipiki na bendera yake. Level yangu itakuwa tu itakuwa ni hivyo. Mimi sasa hivi sio kiongozi wa chama ngazi yoyote. Kwa sasa sidhani hata kama kesho nikisema mimi baada ya kumaliza ukasikia mwanachama wa kawaida ameondoka Kusaga, hata utaenda kumhoji chochote.
Kwa hiyo sasa nimekuelewa.
Kwa mimi ni mtu wa kawaida kabisa.
Kwa sababu utakuwa mwanachama wa kawaida, hiyo sasa ndio unaweza ukahama.
Hapana, nimesema mimi ni mwanasiasa. Nitakwenda kunadi chama changu. Chama changu kiingia kwenye uchaguzi, nitakuwa kwanza kuwanadi kuliko unavyofikiri.
Sasa na hii ya no reform no election, manake ikiendelea hivyo uchaguzi hamtoshiriki
Huo ni msimamo wa chama kwamba no reforms no election. Na sisi kama wanachadema hatuwezi kuongeza chochote.
wala kupunguza.
Hatuwezi kuta wale ambao walikuwa wanafikiri wanatamani kupunguza au kuongeza. Wengine walifikiri mawazo, kila mmoja na mawazo kweli. Hata mimi kuna saa nilifikiri kwa nini tusiende kwenye uchaguzi. Lakini sasa bosi wa wote ni chama. Yaani sasa hivi tuko na mwenyekiti wetu, mwenyekiti yuko magereza, lakini tuna makamu mwenyekiti wa chama. Hata yeye anafuata msimamo wa chama, sio wa kwake.
Sio maamuzi ya
Sio maamuzi ya mwenyekiti wala makamu, ni maamuzi ya chama imepitishwa kwamba no reforms no election. Hata yakisimama tofauti na hapo, chama hakitamwelewa.
maana yake. Sasa wanaohama wanatamani zaidi kupata cheo kwa sababu huku tena hakuna fursa ya kugombea.
Waliyehama wanatafuta nafasi na fursa kugombea. Ya. Sasa hivi watu, juzi tulikuwa kuna Chauma, chama cha ubwabwa. Chama cha ubwabwa wale wanachama wamekimbia kule. Sioni kama kuna sababu. Yaani namna ambavyo tulikuwa tunashangilia watu wakija wakitoka Chama cha Mapinduzi wanakuja Chadema. Na vivyo tuwatambue tu nao walitoka Chadema wakaenda Chauma.
Chauma
Kwa sasa sikiliza, sioni kama kuna mtu mkubwa sana aliyotoka Chadema akaenda Chauma. Waliwahi kutoka kina Lowassa wakaja Chadema. Walitoka kina Sumaye, kina Kingunge Ngombale Mwiru, walikuja Chadema, watu wazito ndani ya Chama cha Mapinduzi.
wakati
Walikuja wakuu wa mikoa, watu wazito walikuja kutoka kule CCM wakaja huko. Na sisi tuliwashangilia, tuliwafurahia. Kwa hata hawa wanaotoka Chadema kwenda Chauma na vyama vingine ni maamuzi yao. Wametimiza katiba inataka nini? Sasa katiba inamruhusu
wataka useme hakuna kigogo ambaye ametikisa Chadema kwa sasa?
Nani unaweza kufanisha na Lowassa? Nani unaweza kufanisha na Lowassa? Ametoka Chama cha Mapinduzi akaja Chadema. Ametikisa kiasi gani Chama cha Mapinduzi? Ilitikisika, na mnakumbuka kama ni vile tu wanaficha ficha. Kule bungeni nani bungeni wale Dodoma walipigwa makofi. Tuna imani na Lowassa pamoja na hajachaguliwa. Ilileta shida, watu walijiuzulu kwenye mikoa wapi, walijiuzulu wakaambatana na Edward Ngoyai Lowassa. Sasa niambie Chadema aliyeondoka ambaye anaweza katingisha kama Lowassa? Mimi simuoni. Kwa hiyo naona kawaida, mimi naona
Kuna nani yule Salum Mwalimu yupo?
yupo ni makamu, lakini
Ni katibu mkuu wa Chauma.
alo, sikiliza bwana, hata angeondoka Lissu, wachana nao.
Kuna Emi Kimambo.
Rafiki yetu yuko hapa, tuko naye, binti mdogo machachari, binti mzuri sana, anajua siasa. Watu wako wameondoka, lakini nataka kusema tu Chadema mimi sioni kama kuna mtikisiko mkubwa upo. Mtikisiko
Kina mzee Kigaila.
wapo wazuri, ni kiongozi wetu alikuwa mzuri.
Yaani hauoni kama Chadema inatikisika hivi?
Mimi nataka kusema hivi kina Lowassa walikuja wakaondoka, Chadema iko pale pale. Chadema iko pale pale. Dr. Slaa ameenda, amepiga break, amepiga U-turn, ameikuta iko pale. Tutakuwa naye tarehe 28 hapo kwenye jukwaa. Kwa hiyo mimi sioni kipya.
Hakuna kinachokushangaza kwa sasa.
Anasema hivi, Dr. Slaa aliondoka hapa katibu mkuu wa Chadema. Alienda lizurura mara yuko CCM mara ngapi? Sasa amepiga U-turn amekuta Chadema iko pale. Saa hizi yuko jukwani anaenda hadi Chadema. Kwa hiyo hata waliondoka inawezekana. Muda ukifika milango iko wazi, tutaendelea kupambana.
Nimesikia jana makamu mwenyekiti akisema kwamba hamjatikisika wala hakuna chochote ambacho kimepungua.
Labda mimi niseme hivi. Kuna viongozi wako ngazi ya juu, hii kazi za chini hawajafanya. Sisi tumewahi kwenda kumtafuta mwanachama mmoja mahali alipo. Yaani mimi nimewahi kutoka hapa naenda Wanaonisikia kule Odonyoasi, Donyo Sambo, Sambasha, Musa, tumeenda mpaka Bwawani kwenda kumtafuta mwanachama mmoja, kwenda kumwandikisha ili awe mwanachama wa Chadema. Maana yake tunawahitaji wanachama sana.
Mmoja.
Mmoja tunaweza kumfuata. Tena kwa gharama zangu naweka gari mafuta na wafuata, nakuta wanachama watano na waandikisha, alafu narudi. Tena mbaya kabisa inawezekana hata fedha za kwangu za kadi. Kwa hiyo umuhimu wa wanachama, mwanachama upo. Kuondoka kwa mwanachama kuna pengo.
Lakini kwa hiyo kwa sasa
Kuna pengo, mtu asikwambie tu sio hakuna nini, hizo ni lugha ya kujitia moyo. Lakini kuondoka kwa mwanachama kuna pengo. Uliwahi kuniuliza, nilikuwa namzungumzia Msigwa alipoondoka. Si rahisi hivyo. Si rahisi, ni mwanachama. Yaani sisi tunamfuata mwanachama mmoja. Kwa hiyo atakapoondoka wanachama mmoja 10, 20, si, bado hatupendi. Lakini kama imefikia mtu ameamua kwa maamuzi yake, tunamtakia kila la heri. Hatuna mashaka.
na umesema Chadema iko pale pale.
Iko pale pale. Yaani sikiliza Msilaga, nisikiliza wewe unasikia tu Jombi kaondoka, Jombi kaondoka. Mimi namaliza udiwani. Nikiondoka mimi Chadema inaenda. Chadema iko pale pale.
Lakini lengo la chama chochote ni kushika dola.
Iko pale pale.
Sasa Chadema haiko kwenye manake haitagombea uchaguzi kama mambo yataendelea hivi. Sasa lengo la Chadema ni nini?
Kwa sasa ni kweli lengo la kila chama ni kushika dola. Na sisi tunatarajia. Yaani mimi nilikuwa najua kesho kama kuna uchaguzi sisi tunashika dola.
Imani yako iko hivi.
Kabisa kabisa, yani kama kuna uchaguzi 2025 Chadema tunakwenda kukamata dola. Hilo hicho ndo ninachokifahamu na imani nilionayo. Sasa chama tumekuja na mpango wa no reforms no election. Na kwa nini? Tunajua serikali za mitaa changamoto zilizotokea juzi 24 kuanzia 19 mpaka 20, tunajua changamoto zile. Changamoto zimezidi kuwa nyingi zaidi, hazibadiliki pamoja na ahadi zinazotolewa. Kama Mheshimiwa Rais alitoa zile R4 ikiwemo moja hiyo.
2015 mlikuwa madiwani wengi wa upande wa Chadema na viongozi wengi pamoja na wabunge. 2015 hiyo mliingia bungeni wengi sana. Baraza la madiwani lilikuwa yani kama watu wa CCM walikuwa sita, yalikuwa
Majiji yote na halmashauri kubwa tulizichukua.
Chadema. Kipindi kile zilikuwa kanuni zipi ambazo leo mnataka zibadilishwe?
Yaani kipindi kile mimi nafikiri
Maana katika hizo hizo kanuni, ngoja kidogo, katika hizo hizo kanuni ambazo unasema sizo, ndio hizo hizo ambazo ziliwatangaza kipindi kile 2015. Inakuwaje?
Nachotaka kusema nafikiri ni mfumo wa viongozi walioko. Wakati walikuwa bwana Mzee Kikwete.
Sawa.
Ukweli ni kwamba wakati ule mtu akishinda ameshinda. Lakini kuanzia mwaka 2019 haya mabadiliko ambayo tunahitaji ndio yalianza. Walianza kuforce sasa kufanya chochote na bila kuulizwa na mtu chochote. 2019 tukaja 20, tumekuja 24. Lakini huko nyuma kwa kweli tulikuwa tukipigwa tunapigwa kihalali. Lakini huku sasa hivi ni kulazimishwa.
Kwa ni mfumo wa uongozi.
Yaani umeshinda, umeshinda, umeshindwa. Umeshindwa, umeshindwa. Kwa hiyo kokote hakuna mahali palikuwa pa usalama.
Ukitolea mfano upi?
Labda niseme tu kwamba niliwahi kusema mimi ni moja kati ya madiwani waliotangazwa 2020. Si madiwani tu walioshinda, wako hata walioshinda hawakuja. Ukweli hakuna muujiza wote uliotokea hapa jiji la Arusha kutoka madiwani 25 alafu ghafla zero. Arumeru Magharibi kutoka 21 ghafla zero. Kwengine kote nchi nzima. Hiyo si mimi na yaani fujo hapo wananchi, kilichofanyika Kiranyi sio jambo jepesi.
Kwani ulitangazwa kwa kanuni ipi? Nilitaka mkachome ofisi ya mtendaji.
Hizo sasa mambo ni siri za silaha. Mtendaji kidogo, mambo madogo ya mtendaji hayo. Mambo makubwa. Sio sisi, sikiliza. Ikifikia saa zile mimi kama niko msalabani vile. Maamuzi ni yule mtangazaji na mimi kila anachotangaza. Walikuwa na maamuzi kwamba usibadilishe ni wananchi. Kwa hiyo walikuwa na maamuzi na siri walionayo ni wale wananchi kwamba
Maana siku ile kweli mimi nilikuwepo wakati unatangazwa. Wananchi walikuwa wengi kweli kweli. Alafu mvua ilikuwa inanyesha na nini.
Yaani mimi niseme tu hata sasa Kiranyi hawana mzaha.
Na ilikaa mkajadiliana ndani kwanza kule. Mlikuwa mnajadiliana nini ile kabla hujatangazwa?
Mimi nilikuwa naongoza maombi.
Mambo ya kutangazwa.
Maombi nilikuwa naongoza ili watu wawe na imani Mungu inawezekana.
Okay.
Nilikuwa najaribu kuwasomea andiko ambalo linazungumzia habari ya wale wakoma, kile kishindo cha wakoma.
Yaani wewe ndio unamsomea hayo msimamizi wa uchaguzi.
Nilikuwa nawatia, hapana, wenzangu nilikuwa natia moyo kwamba inawezekana, tunaonekana tuko wachache, lakini nikawafananisha na wale wakoma ambao walisema wakiacha kwenda watakufa na wakienda watakufa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuliamua kuhakikisha.
Unahisi ni kitu gani ambacho kikibadilishwa ndani ya kanuni hizi za uchaguzi basi Chadema inaweza ikaenda kwenye uchaguzi mkashiriki 2025?
Niseme kuna mambo mengi sana, mambo mengi mengi mno, lakini naomba niseme kuna mambo tunatamani chama, uongozi wa chama ndio unaweza kutoa maelekezo, ili kila mtu asiseme tu tunataka leo mwenye mtendaji aondoke alafu kesho. Lingine kusema tuna mambo mengi ambayo chama imetoa maelekezo, lakini pia na serikali inafahamu. Kwa hiyo nasema mimi nataka nisirudie, sikane kama mimi nataka.
Na rafiki yako ameondoka, anaitwa nani yule?
Ayubu Exaudi Sanja, mwenyekiti wangu wa chama jimbo la Meru Magharibi, sio rafiki yangu, mdogo wangu yule.
Ameondoka. Ameondoka. Ameondoka.
Sio rafiki yangu tu, mdogo wangu.
Ameenda kukuandalia makao ama
Ameenda Chama cha Mapinduzi.
yaani ameenda kukusafia njia
Njia nini sasa?
kwa sababu hata Ayubu mwenyewe alisema hivi, Kusaga mimi si nitakuja kuhama. Leo Ayubu ndio huyo. Kwa hiyo mwanasiasa akikwambia usiku mwema toka nje, huenda ni mchana.
Kusaga kwa kifupi amekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa.
Okay.
Si mwanachama wa Chadema.
Yeye alikwambia nini Ayubu wakati anaondoka?
Wafanye
Alikupigia simu?
sio kupiga simu tu, tulikaa hivi kama mimi tulivyokaa.
Mlijadiliana kabla ya kwenda?
Sasa alikuja kuniaga kwamba si bro, mimi naona hii safari sitaweza.
Ah, okay. Baada ya kusikia,
Ila hakuniambia ni kwa sababu gani. Aliniambia tu huku moyo wake anajua.
kwa hiyo baada ya kutangaza no reform, katibu wa Chadema jimbo akaondoka, mwenyekiti wa jimbo akaondoka.
Mwenyekiti
Alichokiona alikuwa nini?
sijui yani kama ambavyo kina Kigaila na kina Mwalimu na nani na nani waliondoka, kila mmoja aliona kwa umbali wake na kila mmoja aliamini anakwenda ni salama. Yaani nataka nikuwa sasa hivi naona 2000 na yani sikiliza mambo mengine tusifanye masiara. 2000 na hiyo 14 15 ACT ndio ilichanganya kina Zitto alipoondoka. Lakini Zitto aliondoka na chama hicho kipya, alienda Kigoma na huko Tanga. ACT hiyo ilienda ilipata wabunge kadhaa kule bungeni pamoja na upya wa chama. Kwa hiyo hata hiki chama ambacho kimeenda na wenyewe wanafikiri wakienda kule wanaweza kuokota.
Inasemekana wanachama zaidi ya 3,000 walipokewa pale Dar es Salaam. Uliona ule mkutano?
Mimi niliuona lakini 3,000 sijaona kwa kweli.
Eh?
Sijajua walisema wanawapokea watu kwa zaidi ya 3,000 au walikuwepo watu 3,000. Kwa hiyo sijui vizuri hapo pakoje, lakini ni sawa, inawezekana. Si watu 3,000 ni wengi sana. Kwa Chadema, kwa sikiliza, kwa Chadema tulivyo 3,000 ni watu wachache sana.
Na 3,000.
Yes. Kata ya Kiranyi na wapiga kura 25,000, nafikiri tunakaribia 30 kwa uchaguzi huu.
Sawa.
Sasa unafikiri wanachama 3,000 Kiranyi wakiondoka wana hasara gani? Kwa hiyo sioni kama, yani sioni 3,000 na hata mimi sioni chama changu kama kinapinga watu 3,000 ni sawa. Yaani kata yangu tu peke yake wakitoka watu 3,000 bado wanachama wako.
Wanasema kwamba ulikuwa upande upi?
Wamboe.
Upande wa Mbowe.
Yes kabisa.
Sasa imekuwaje?
Nasema tulienda, tulipofika uchaguzi, majibu baadaye uchaguzi ulipokuja, wanapiga kura walifanya maamuzi.
Kama ulikuwa upande wa Mbowe, wewe uliridhika?
Lissu akawa ameshinda na uchaguzi.
Eh.
Sasa na chicho kuridhika na kati tulifanya uchaguzi. Na uchaguzi ulikuwa wazi, kila mtu anauona. Alafu mbaya kabisa Kusaga, sikiliza, kura zilizopita ni kura 30. Kwa hiyo tuliumana, timu Lissu na timu Mbowe tulikuwa tuko fiti.
Ulipinda kwa kura 30 pekee.
Na moja.
Pamoja.
Kwa hiyo haikuwa uchaguzi wa, yaani sikiliza, uchaguzi haukuwa mdogo.
Sasa mbona wenzako wengi wamehama sasa upande wa Mbowe?
Sijui.
Ulijaribu kuwauliza shida nini?
Naomba mimi niamini kama mimi, kila mmoja na mambo yake.
Sawa.
Nafikiri sio kuuliza, kila mmoja anajieleza kwamba kitu gani kinachomhamisha. Kwa hiyo tuamini hivyo hivyo wanavyosema.
Kwamba
Yaani kila mmoja ana kwake kusema, mwingine anasema hatupewi ushirikiano, mwingine anasema chama kimepoteza, yaani hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sitamani kurudia.
wewe maoni yako ni yapi kwa wale ambao wameyasema?
Na mimi niseme tu ninaamini katika chama. Kwa chama changu msimamo ni huo, wenyewe wameamini kwamba chama kwa sasa hakiko sawa, wameenda chama kingine kiko sawa. Ndio maana nilitolea.
Wanasema walikuwa hawapewi upendo na ushirikiano.
Yaani wewe ulikuwa unaona kweli hayo mambo yapo ndani ya chama?
Labda niseme tu kwamba tangia chama tulipomaliza uchaguzi ndo wameanza mikutano juzi nafikiri.
Sawa.
Sasa wakati wa kupeana ushirikiano na upendo nafikiri uko bado mapema sana. Bado mapema sana. Yaani sasa kwa mfano tarehe 28 tuna mkutano hapa Arusha, na tuna mkutano wa Chadema, viongozi wa kitaifa watakuwepo hapa wakiongozwa na John Heche. Sasa ni mkutano mkubwa wa kwanza uliofanyika tangia uchaguzi. Kwa hiyo tu mapema sana kusema kwamba ushirikiano hatupewi. Mapema.
Kwa hiyo yani
Mapema sana. Yaani niseme tu mapema sana kulalamika kwamba hatupewi ushirikiano. Mkutano mkubwa wa kwanza ndio tunaona kuanza.
na wengi waliohama mbona ni ukanda huu sana wa kaskazini.
Anyway,
Watu wengi wakihusisha jambo hili moja kwa moja kwamba huenda mwenyekiti aliyeondoka ndio amewatuma pale, na juzi mlinzi wake pia ameonekana kule. Hii inajenga taswira gani sasa?
watu wana imani ya watu wengi wanasema hivyo. Lakini mimi nichelewe kusema, niseme tu mimi binafsi siamini kwamba Mbowe amefanya hivyo. Mimi siamini. Ni kweli nataka kukiri, mimi nilikuwa upande wa Mbowe kwa 100% Na hata yeye hajui. Kwa kama ni kura za Mbowe kuziomba na mimi nilikuwepo kuhakikisha, na nilitoka hapa nikaenda Dar es Salaam kukaa siku kadhaa. Kwa hiyo mimi siamini katika hivyo, ni maneno tu, na kama ni kweli yupo, siku chache tusubiri.
Kama ikiwa ni kweli,
Kuna zana fulani inasemekana kwa nini Mbowe amekuwa kimya. Kusaga, unajua watu wanafanya mchezo na nafasi. Yaani ulikuwa msemaji ukiwa mwenyekiti wa chama taifa. Leo unataka kusema kama nani? Unataka kusema kama nani? Kwa sababu kuna makamu, kuna mwenyekiti, makamu, kuna naibu katibu mkuu bara Zanzibar na ngazi zingine zote wa kanda. Yaani leo yeye yuko yeye sasa ulitaka atoke aseme nini? Watu wanasema mbona aseme nini?
si watu wanamtaja taja kwamba wanalalamikia kwamba kuna watu wake kule,
Kwamba sio. Alo, sikiliza bwana, nani Kusaga, sikiliza. Wakati kwenye uchaguzi maneno mengi sana yalizungumzwa, kuanzia mwenyekiti wa sasa, wanachama wa kawaida, viongozi wa majimbo na mikoa walizungumza maneno magumu sana kwa mwenyekiti. Mwingine walimuita dalali, mwingine amelambishwa asali, anatumika na CCM, ana fedha nini. Sasa leo mnataka mumsikilize ili aseme nini?
aseme kwamba ni kweli hawa watu ni watu wake, kwamba amewatuma kweli, kwa sababu wanasema huenda.
Koko
Juzi ukamsikia mzee Hashim Rungwe, mzee wa Ubwabwa, akasema Mbowe akija mimi mwenyekiti naachia. Au hujamsikia?
Yaani siasa ina mambo mengi, yaani siasa ina mchele mchele. Kwa hiyo tuache papambazuke. Yaani kama yupo hata anasema hivi, kama yupo hata tutajua, lakini wengi wanahisi, inawezekana hata mimi nahisi, lakini tusiishi kwa sina, mimi siwezi kuamini.
Mbona Jovi kama vile una siri nzito? Kwa na wewe unahisi pia kama
Watu wanajaribu kunishawishi niamini kwamba kwa nini, lakini mimi nachotaka kusema tulikuwa tunatamani aseme kama kuna saa tunakaa hebu mzee Kusaga, kama leo mimi ni diwani, kesho ni mwananchi wa kawaida, alafu unataka kuniambia sema kama huko nilipokuwa diwani hamkuniamini niseme nini tena? Ama nyamaza.
kwamba Mbowe hakuaminika hata alivyokuwa ndani ya Chadema.
Haya maneno yalizungumzwa wakati wa kampeni tu kumnadi, lakini hata saa hizi watu wanazungumza kwamba watu dalali ameondoka, chama chetu kiko imara. Yaani wewe wale wa mitandao, dalali ameondoka, chama chetu kiko imara. Haya, sasa unataka tena dalali aongee?
Si tumsikie.
Dalali afanye nini sasa, aseme nini?
Unajua yule
Sikiliza Kusaga, sikiliza. Sikiliza, tupeane heshima. Yaani kuna saa tunampa heshima kama mwenyekiti ili aseme kama mwenyekiti. Ila tukikaa kwenye mtandao tunamuita dalali, dalali ameondoka, chama chetu kiko salama. Haya, sasa dalali nimenyamaza.
lakini watu wako wanaonekana,
Watu gani? Wale watu ni wa Chadema, dalali anatoka wapi?
mlinzi wake yule wa karibu kabisa yule alionekana pale.
Na yeye pia ameamua imani yake kwa sasa iko huko, tunamzuiaje?
Sakata la Mchome vipi?
Niko sawa sawa, Mchome yupo.
Mchome amepeleka malalamiko kule akasema kwamba akili haikutimia na nini. Wewe ulikuwepo kwenye mkutano ule Dar es Salaam.
Ngoja niwaambie ule ukweli.
Ule uchaguzi uliopita kuna watu hata wakati mtu anatangaza wengine walishakuwa kwenye basi. Yaani wakati anashindwa aliyotangaza wengine walishakuwa kwenye basi wako njiani.
Wala
Kwa hiyo ile mimi nataka kusema tu
yaani kwenye basi wanaondoka.
sasa tuliondoka wengine pamoja, lakini hatukuagana. Tulikuja kutafutana Arusha baada ya mwezi.
Kwa hiyo baada ya Lissu mliparanganyika.
Yaani sisi tuna watu tulitoka kule, yuko hapa Kidinga hapa. Tulitafutana baada ya mwezi. Kwa hiyo
Kwa nini?
kama kuna kaupepo kalitutenganisha fulani hivi, baadaye kwa hiyo nataka kusema hivi, mwenye majibu ya uhakika ni katibu wetu wa chama, katibu mkuu, kwamba akidi John Mnyika akidi imetimia.
Sawa, ambaye ni John Mnyika.
Kwa ndio kama chama msimamo wetu ni akidi imetimia, lakini mwanachama amejitoa amesema akidi imetimia, kama kanuni zinamruhusu, katiba yetu ya chama inamruhusu kulalamika, basi apewe majibu.
Kwa Mchome alikuwa kwenye wakati vikao vinaendelea, Mchome alikuwa kwenye basi anarudi.
Hapana, hapana, naomba niseme yeye anaweza kawa amekuwa mpaka mwisho, lakini wengine sisi na wengine ambao tunawafahamu. Yes. Kwa hiyo uliniuliza swali kwamba ni kweli akidi haikutimia, nikamwambia mimi sikuwepo wakati huo, nilisha kumbatia basi.
Kwa hiyo na wewe nilikuwa ni miongoni mwa akidi. Na wewe ulikuwa miongoni mwa kukamilisha akidi.
Hapana, hapana, hapana.
Haukuwepo.
Sikuwepo.
Lakini sasa malalamiko ya Mchome si yamekubalika na nani wa msajili wa vyama vya siasa?
Wewe unapozungumzia msajili wa vyama vya siasa ni nani? Si ni nani?
Si Jaji Mutunga.
Si wale wale.
Wale wale kivipi?
Wale wale tu kusaga mwaka wa hujui. Wale wale wasingepinga.
Lakini aliyepeleka malalamiko ni mwanachama mwenzenu wa tena mwenyekiti wa chama wilaya ya Mwanga pale. Sasa si mwenzenu,
Tayari tulikwisha kumjibu.
sasa mwambie wewe sasa, kwa sababu na wewe si
Tumwambie nani alikwisha kujibiwa wote tayari. Anaye majibu.
maoni yako ni yapi?
Kwani saa hizi unamsikiliza nini anasema? Kwamba
Kwamba ile akidi kweli alichokipeleka kule kilikuwa kina uhalisia,
na mimi nataka kuzungumza kama Chadema. Tunaangalia katibu wetu wa chama amesema nini. Yale ndo tuna imani naye kwamba katibu wetu anachotuambia ni kweli.
lakini msajili ameshasema ule uongozi hautambui.
Sisi tunamwangalia katibu. Chama chetu kinasemaje? Kama katiba itaona, sheria itaona haufai, basi tuna uwezo kabisa wa kurudia hata kesho afu tukachagua wale wale ambao walikuwa huwataki. Kwa hiyo bado tuko pale pale. Yaani tuna Chadema tunaweza tukaitia uchaguzi kesho kutwa. Huo mnaotaka akidi TV. Alafu tukachagua wale wale ambao wanaona kama hawafai. Wale wale wakarudi pale pale.
Na kwa sasa hivi kwa wanachama wa Chadema wanaokutazama, unawaambia nini kwa hali ambayo Chadema kwa sasa inapitia?
Mimi kama Jombi, sio kama chama. Tunapitia mahali kidogo ambapo tuna changamoto. Changamoto ya rafiki ambaye leo unasema maana mko pamoja tunashikana, no reforms no election, ukishusha kesho asubuhi huko naye. Kwa tuna changamoto. Juzi tulikuwa tuko hata leo chama changu kilikuwa kinakaimisha nafasi za zile nafasi za chama, watu ambao wameondoka. Mpaka na hofu kwamba yule anayekaimishwa inawezekana kesho akaondoka akiwa fulani tofauti na jana alivyo. Kwa hiyo tuna mahali pagumu, lakini tutiane moyo, tuendelee kufunga safari hii, mwisho utafika. Miaka 5 si mingi sana kutokuingia kwenye uchaguzi, lakini nachojua baada ya miaka mingine, kwa mfano hapa tunavyozungumza, kuna watu mwaka 2020 mpaka leo 25 wamefika. Waligombea ubunge hawajagombea bado, wako afya safi, afya njema, maisha yanasonga. Kwa hata kutoka 25 mpaka 30 watu maisha yataendelea. Kwa muda utafika.
Na Arusha hapa hakuna mtu amehama tofauti na Emi. Sijaona mwenyekiti wa chama yupo, katibu yupo. Kwa nini Kilimanjaro peke yake ambako ndiko anatokea mwenyekiti aliyemaliza muda?
Sasa hivi ukiangalia idadi ya watu waliohama, inaweza kaa jimbo la mwenyekiti ni watu wachache kuliko huko kwingine mnakofikiri. Dodoma walifurika, Tabora kule kwingineko na kwingineko. Kwa hiyo bado tu ni kwa sababu tu tunahisia mwenyekiti anaweza kaa nyuma ya hii. Kwa hiyo tunataka kulazimisha kama Kilimanjaro. Kwa nini?
Unasema kwa sasa Chauma ilivyo na wanachama wengi, kinakuja kuwa chama kikuu cha upinzani.
Mimi tunasema wao.
Sasa Watu wanasema
Labda niseme kwa sababu watakwenda kwenye uchaguzi. Kwa sababu watakwenda kwenye uchaguzi na si hatutakwenda, basi imani hiyo inaweza ikawepo kwao. Lakini si kwamba Chadema tu kwenye uchaguzi alafu wawe chama kikuu cha upinzani. Hiyo ndoto waache.
Haipo.
Hiyo ndoto za mchana.
Niliona pia watu wengine wakisema bwana, tumepewa tu nauli tukaenda Dar, mwisho wa siku hatukukubali, tulijua tunaenda kuzungumza na mwenyekiti aliye na nini, kumbe tukakutana na vitu kama hivi.
Yani kama kuna watu ambao mimi watu walikuwa wanapost post, mimi nimesikia sita. Kama kuna watu ambao sio wakupost ni wale wasaliti wakubwa sana kabisa, wasaliti wakubwa. Yaani unaondoka kama anaweza kapewa posho ya shilingi 20,000 au 30,000, huyu tukimwambia chunge kura zetu akipewa shilingi 200,000. Wanafiki watupu wao. Yaani sikiliza, wale ni watu wa kutengenezwa. Yaani mimi kuna huwa nanyoshaga. Yule mtu kama anaweza kaambiwa twende Dar es Salaam tukaongee na mwenyekiti, amepewa shilingi, amelipiwa nauli. Si unasikia? Je, CCM wakimpa shilingi 100,000 akaambia hizi kura ziache. Hawafai hata kama ni viongozi kwa waliko, wanatakiwa wafukuzwe haraka sana. Hawaaminiki hata kidogo.
Hawa ambao walienda kule.
Kama mimi leo nitaambiwa twende tutakutana na mtu Dar es Salaam, alafu namkuta yule mtu hayupo. Nikirudi eti naenda kukaa kwenye chombo cha habari hivi, eti mimi nilienda nilidanganywa na MPL. Wengine watu wazima wamekongoroka kabisa. Wale watu wanatakiwa chama changu kikisikia wafukuzwe kabisa kwenye nafasi walizonazo. Si watu waaminifu. Ameweza kupanda kwa nini hajaaga viongozi wake wa chama? Hajaaga mwenyekiti wake wa chama kata, labda wilaya au mkoa.
Watu wanajiuliza Jombi, uwezo wa Chauma ambayo Mzee Hashim Rungwe alikuwa anaenda mwenyewe na gari yake stendi, anafanya kampeni na watu wawili, amepata wapi hela? Wewe unaonaje?
Tuulize Chauma. Yaani sisi tuwahoji Chauma. Sasa ukimhoji mtu Chadema,
Wewe hakuna kitu kinachokushangaza chochote.
basi kinanishangaza sana sana kwamba hizi fedha zitatoka wapi kwa mikutano nchi nzima. Kinanishangaza. Kama ambavyo, sikilizeni jamani, kama ambavyo hata sisi tulizunguka na chopa. Hata sisi walikuwa na hoji kwamba majamaa hizi hela wanatoa wapi? Na sijuzi tu mwenyekiti alikuwa anazunguka na chopa hapa, alivuruga nchi, alivuruga majimbo ya yote mengi sana, mengi karibia kanda kadhaa. Na hata sisi walikuwa wanasema ama jamaa fedha wanatoa wapi? Kama ambavyo na sisi tunashangaa Chauma anatoa fedha.
Lakini nyinyi mlikuwa na mchango tone tone na nini,
Wakati Mbowe anazunguka hatukuwa tuna tone tone. Tone tone ni juzi imeanza.
ruzuku
Ruzuku ipo, nimesema ruzuku ya chama ipo, lakini hata sasa ruzuku ya chama haitoshi kwa kweli.
ya chama.
Haitoshi hata kuendesha ofisi. Milioni 100 ni hela ndogo sana kuendesha hizi kanda zote. Hata kuweka gari mafuta haitoshi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa sasa hivi ifanyike nini ili chama Chadema iendelee?
mimi nachotaka kusema sasa, mimi kama Jombi nilikuwa nawaza hata sisi tungeenda kwenye uchaguzi, lakini sikuwa nawaza habari ya mimi kuhama kwa sababu Chadema haiendi.
Kwa hiyo wakisema wanaonania uchaguzi utagombea.
Mimi wakisema Chadema wanaendelea na uchaguzi, mimi sigombei, ila na watu ambao nimekwisha kuandaa kwenye kata yangu watagombea kwa Chadema, wazuri tena sana, wanaweza kuwa wazuri hata kuliko mimi. Kwa wananchi wangu ninataka niwape imani hiyo.
Jombi, uliwahi kuletewa fedha kiasi gani ambayo, au ulipewa ahadi ya fedha kiasi gani ambayo ilikushawishi kwamba bwana utoke ulipo uende upande wa pili? Ule ukweli kabisa wa Mungu.
Niliwahi kushawishiwa na fedha,
Kiasi gani?
sikumbuki, ila zile fedha zikulingana na utu wangu.
Yaani maximum kama shilingi ngapi?
Nasema hivi, fedha zile haikulingana na utu wangu.
Sawa, tuweke wazi, tulikuwa ni shilingi ngapi? Si ameshapita.
Ndio nasema hivi
Kuanzia mwaka 2000 na ngapi? 2000 na
nasema hivi haikulingana na utu wangu.
sawa. Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Haikulingana na utu wangu.
Shilingi ngapi ambayo ingelingana na utu wako?
Na hakuna fedha ambayo ingelingana na utu wangu. Kwa sababu nikwambie, heshima ambayo mimi nimeipata kwa Kirani, hata ungelinipa shilingi milioni 100 wale watu wasingenielewa. Na hilo ndio nilikuwa nachunga.
Umenielewa swali langu? Nipe ile story ya Doita ilikuwaje?
Sijui. Ndio itakuwa nifanyaje?
Wewe si ulipa story.
Ya kwamba
Ile story ya Doita bwana, siku ile wakati nani alienda akakuta mambo hamna.
tulikuwa tunakaa, sio mimi, sijui hiyo kabisa. Sio mimi. Sio mimi nimekwambia.
Na hajawahi kuniambia hicho kitu kabisa.
Jombi umebadilika, sio kama ulivyokuwa mwanzo. Yaani hata kuzungumza kwako kumebadilika kabisa.
Sasa kumbuka sasa hivi tungekuwa tunakwenda kwenye kampeni, mimi ningekuwa na mambo mengine nazungumza. Sasa hivi tunazungumza no reforms no election. Basi hatuna issue nyingine tena. Tuna issue gani nyingine tena naye? Hata ungeniambia nipande hapo jukwani.
Kwa hiyo yenyewe imekukatisha tamaa.
Sasa nini tena nasema? Kwa sababu sikiliza leo, kwa mfano leo jana juzi tulikuwa msibani kwa wananchi. Mimi juzi labda nasema wananchi wangu mimi niliwaambia kwenye msiba kwamba nimewatumikia kwa muda wa miaka 10 wameniamini na nimewatumikia kwa uaminifu sana. Inawezekana mtu mmoja mmoja sikumtimizia kwa sababu anavyopenda, lakini nimekuwa rafiki yao, wamekuwa moja ya familia yangu. Nikawaambia ninategemea baada ya bunge kuhutubiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi nitahama, nitaondoka kutoka kwenye nafasi ya udiwani, nitaacha, nitafahama kwenye majukumu mengine.
Utahama kwenye majukumu mengine.
Majukumu mengine.
Hapo kwenye majukumu mengine hapo sasa ndio hatuelewi kwamba ndio unaenda upande ule.
Sasa kule sio majukumu tena, sina uongozi. Sasa sikiliza, leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 24.
Wote ambao wanahitaji uongozi walishakimbia. Walishakimbia.
Nani na nani ambao ni wako Chadema
Anasema wote wale wenye kuhitaji nafasi za uongozi.
Akiwemo Ayubu na nani?
Yawezekana hapa hawako hata kule mikoa mingine.
Ayubu yupo kwenye hao wanaotaka uongozi, ndio maana akahama.
Kwenye sijui.
Na nani mwingine ambao
Siwezi kumsemea. Arumeru Magharibi kwa kweli, ngoja niwaambie, kama kuna mahali chama iko imara ni Arumeru Magharibi, tofauti na figisu za kawaida.
ameondoka? Mwenyekiti wa chama mtu mzito,
Peke yake ameondoka na nani?
si ameondoka? Yaani yule ndio anajua chama ndani nje, eh?
Na nani? Na nani? Nani? Yaani sikiliza, yaani Chadema. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, Chadema ukimwondoa, unamwona Lissu yuko pale. Kuna watu wana uwezo kuliko Lissu. Yaani Chadema hakuna kitu unaondoa. Ukimchomoa Lissu akaondoka pembeni, ukampandisha Heche pale yuko fiti, ukampandisha Lema, ukawachukua na wengine ukaweka pale. Chadema yani kuna material watu sio kawaida. Yaani mwenyekiti ukiondoka, atachukulia hata wakata na uwezo kuliko hata wewe. Yaani sikiliza, kuna kiongozi wa kata ana uwezo kuliko mwenyekiti wa wilaya. Yuko tu ametulia.
Huenda ni interview yangu mimi na wewe ya mwisho kabisa hii. Unaambiaje wanaokutazama sasa?
Labda mimi niseme tu sasa, labda niseme.
Kwanza kwa chama chako, kwa wale watu ambao wanakuamini.
Labda niwaambie chama changu. Ninaamini chama, naamini katika chama kwamba chama chetu saizi no reforms no election. Ninaamini kwa 100%. Yaani nikisikiliza kuna watu, kuna mambo wasemi kusaga. Yaani hakuna mwanachadema akakaa moyoni mwake akawa mtupu. Kuna kila mmoja anawaza jambo lake. Yaani hata mimi kama kuna jambo naliwaza kwamba chama changu leo kingelifanya hivi itakuwa ni nafuu. Saa hizi siwezi. Msimamo wa chama lazima tuufuate. Yaani mtu yote aliyoko Chadema lazima afuate. Chadema sasa hivi msimamo wao ni no reforms, no election.
Na hii no
Hakuna mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, hakuna uchaguzi.
na pia
Hakuna uchaguzi muda ukifika.
lakini wanasema hiyo no reform ililetwa na Heche na Lissu na nini. Hebu tusaidie. Mbowe pia alizungumzia hilo jambo. Kwa nini huu mzigo wanapewa tu kina Lissu na Heche peke yake na kina Lema?
Hata kina Lema na Lissu hawajapewa. Hiyo ulipitishwa. Isipokuwa kuna watu saa hizi wanatafsiri wengine. Tumeshawahi kupanda jukwani tukasema bila katiba mpya hatuingii kwenye uchaguzi, ila tuliingia.
Kwa hiyo huenda mabadiliko, huenda lolote
Kwa hiyo sasa kwa watu wasema shaka, yani tuliwahi kupanda jukwani tukasema bila katiba mpya hatutaingia kwenye uchaguzi, ila tuliingia.
ndio mkaingia juzi serikali za mitaa.
Kwa hata saa hizi no reforms no election, inawezekana muda ukifika mabadiliko yakafanyika tukaingia.
Sawa.
Kwa watu wasife moyo, waendelee kupambana na chama
Kwa hiyo kwa sasa unawaaga kwamba tukionana tena utakuwa mwanachama wa kawaida.
na wanachama wangu. Hata sasa hivi hapa ninazungumza ni ukiondoa udiwani, mimi ni mwanachama wa kawaida.
Yaani kwamba tukiongea tena huko kipindi hicho sasa utakuwa.
Yaani mimi kama mwanachama wa Chadema ukiniita kesho, kesho kutwa, nimemaliza muda wangu, nitaongea kama mwanachama, kama katiba inaruhusu mimi niseme. Nitasema kabisa kama mwanachama. Sitakuwa mnyonge sana.
Bwana, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Nilikuwepo na John Jombi Seneu. Huyu ni diwani wa kata ya Kiranyi, lakini vile vile ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumepiga stori nyingi sana. Asanteni sana wale wote ambao mmetufuatilia, tuwatakieni utazamaji mwema. Endeleeni kufuatilia zaidi interview mbalimbali ambazo tunawaletea hapa. Bwana Jombi, nikushukuru. Kwaheri.
Asante.